Mwaka 2004 chama kikiwa na wabunge 4.
Ndio.
Ukaenda chini ya uwenyekiti wako chama kikawa na wabunge 11 mwaka 2005. Ikafikia mwaka 2006 na 10 chama kikafikisha wabunge 48, 49 kama sikosei, 47.
47.
Kutoka mbunge ukawa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na Chadema kikawa ni chama kikuu cha upinzani katika Tanzania. Na miaka mitano baadaye 2015, vile vile chama kikawa na wabunge 71 au 72, na vile vile ukaendelea kuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Leo chama hakina mbunge hata mmoja baada ya uchafuzi wa mwaka jana. Na swali langu katika hii safari ndefu ya wewe kama mwenyekiti wa chama, ni kipi utakisema is your proudest moment? Ni kipindi gani ambacho wewe unakiona ni kipindi kikubwa cha fahari kubwa kwako kama mwenyekiti wa chama, na ni kipindi gani ambacho ni kipindi cha wewe the lowest point katika uongozi wako wa Chadema katika hii tangu mwaka 2004? What would you consider your highest point and what is your lowest point?
Maybe katika kuizungumza my highest point, actually nitaizungumza foundation ya the new Chadema. To me it's my highest point kwa sababu tulikuwa tuna dream na tumeweza kurealize our dream. Kama nilivyosema, after 2005 election ambayo nilikwenda kwenye presidential race, kile ndio kipindi cha miaka 5 ambacho nilimisi kwenye bunge. 2005 mpaka 2010 sikuwepo bungeni.
Na cool. Yes.
Ndio kipindi ambacho nilimisi bungeni.
Yeah.
Kipindi hiki kwanza nilikwenda kusoma ile 2006 nilikwenda kusoma Uingereza, nikaenda Hull University. Nikafanya Bachelor of Arts in PPE. PPE stands for Philosophy, Politics and Economics. Kwa hiyo baada ya kwenda kusoma Hull University, na sisi katika huku nyumbani tukawa tunafanya major reforms za chama. Ndio tukauisha sera za chama, tukatengeneza mabaraza ya chama, tukapanua katiba ya chama, tukatengeneza kanuni, miongozo ya maabara, miongozo ya mabaraza, maadili. Kwa hiyo chama kikatengenezwa kama institution ambayo haikuwa tena kwenye mikono ya watu wachache. Na wakati huo nikiendesha policy that what I used to call Real Madrid. Real Madrid is a football team ambayo ilikuwa na attract watu wengi makini na mashuhuri from everywhere. Sasa wakati upinzani unasinyaa Tanzania, Chadema was growing. Mind you, there can only be one major political party in any country. Haziwezi kuwa na vyama vikubwa vitatu. Kutakuwa kuna chama kikubwa kimoja. Kwa hiyo hicho chama kimoja kikubwa kikikua, ujue automatic vingine vidogo vinasinyaa. That was the time ambayo nilifanya massive, massive headhunting in our party. Nikabidi sasa nikasema, nikamwambia wenzangu, sikilizeni. Siri ya kukikuza chama chetu ni kufungua milango. Chadema isikae hata siku moja ikafikiri kwamba sisi tunajitosheleza. There are millions of people out there ambao wana uwezo kuliko sisi, wako kwenye vyama vingine ambavyo tunaweza tukawatengenezea avenue wakaja wakafanya siasa safi ndani ya Chadema. Kwa hiyo nikaanza kufanya head hunting. That's how I got you. That's how I got kina Mzee Marando. Ndio hivyo nilivyopata kina Mzee Baregu. Ndio hivyo tumempata kina Professor Safari.
And many others ambao tulijaribu ku attract from many walks of life kuja tutengeneze timu ya watu ambao ni like-minded, ambao tunaweza tukashare idea, tukashare common vision, and then tukapursue our vision. Kwa hiyo that to me was the best time of my political career, kwamba niliweza kuharness a team of highly potential, highly skilled, diverse personalities and personas katika kujaribu kuwaleta pamoja kuweza kufikiria pamoja. And from there kweli chama chetu kili take off. Tukaendelea kukua kama ambavyo umeweza kukielezea. At different interviews. Maybe katika wenyekiti wangu wa chama, at any one time sikuwahi kuona chama kama mali yangu. Moja. Pili, sijawahi kulipwa mshahara na chama hiki. Tatu, sijawahi kulipwa posho na chama hiki. Chama hiki hakinigharamii, mimi huwa nakisaidia kugharamia chama pale na ambako na uwezo wangu. Na hii ndio imekuwa hasira kubwa ya baadhi ya watawala kunitesa mimi kwa sababu ya commitment yangu ndani ya chama changu. Sasa hizi propaganda nyingine zote zinazozungumza mimi sijali. Na vile vile haikuwahi, ngoja, na hata haikuwahi vile vile kuwa eti tamanio la Mbowe kwamba mimi ndio mwenyekiti lazima nitakuwa mgombea wa urais.
Nimeuliza what is your lowest point?
No. Of course ningetaka kuwa mgombea wa urais, naturally nafasi ya kwanza utategemea itakwenda kwa mwenyekiti wa chama. Lakini mimi ile policy nilibadilisha tofauti na vyama vingine. 2010 sikung'ang'ania mimi kwamba kwa chama kimeshakuwa kwa lazima niwe mimi. Nikasema no, who is the best son of the land aweze kuwa mgombea wetu? Tukasema okay, at that point in time Dr. Slaa alikuwa kwenye better position. Tukampeleka Dr. Slaa. Tukakuja 2010 iko tukasema okay, kwa mazingira ya kisiasa yalivyokuwa tukampeleka Lowassa.
2015.
Sasa hayo yalitokea baadaye, tusipotezeane muda. Baadaye na wewe ukaja 2020 ukafanya wajibu wako kwa niaba ya chama. Kwa tukajenga utamaduni kwamba yeyote anaweza kuwa mgombea wa urais ama mgombea nafasi nyingine yoyote ile, mradi tu tunaona kwamba huyu atatupeleka hatua moja mbele na sio kuturudisha nyuma. Sasa basi, kwa hiyo chama kimekuwa. Bahati mbaya sana hii miaka 5 ya ile kasi ya kukua kwa Chadema, hii miaka 5 ambayo Magufuli amevuruga demokrasia katika nchi yetu, na hatuwezi kusema tumeshindwa kwenye uchaguzi wa 2020, tumeshinda sana. Lakini kwa sababu ya siasa za kibabe, za kijeshi na wanachokifanya, matokeo yake tunayaona na ndicho ambacho tunatupatia shida sasa. Lakini ambacho naweza kukuambia, much as it may look like the lowest time of our political career, hiki ndio kipindi kizuri kwa sababu tumepitia test of time. Watu wetu wamekuwa tested. Tumeweza kujua ni nani wako solid, ni nani ambao ni fragile. Whoever was solid bado tuko naye, whoever wasn't solid hatuko naye. Kwa hiyo ni kipindi ambacho vile vile pamoja na madhara yote tuliyopata, tumepata mafunzo mengi sana, mafunzo mengi sana ya kisiasa.
What is your most regrettable event or time katika hii miaka ya wewe mwenyekiti wa Chadema?
Wow, the most
Kile ambacho unasema I wish this did not happen. I wish we did not do this or that.
kwa kweli mimi binafsi sina chochote ninachokijutia, ila naweza nikasema kuna matukio ambayo yametokea yamekuwa ni really really heartbreaking. Kwa mfano, tunapokuwa tuna viongozi wetu tunaowapenda, tunaowaamini, kwa sababu kwenye siasa lazima kuwe kuna trust. Asikudanganye mtu. Hamwezi mkafanya kazi ya siasa kama you don't trust each other. Lazima muaminiane, lazima mpendane, lazima mkubali kusaidiana.